Toka katika jiji la Arusha tulikutana bwana na PASS MILLION, na ikumbukwe leo ni siku nyingine tena, siku muhimu. Hayo hayo sasa yamekuwa, wameruka ruka we, wameruka ruka we mba tarehe 9.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndugu yako Balozi wa Grant, nimetua Arusha ala chuga nikiwa na afya njema, nimeingia na mpira pesa Magomeni Mikumi, tupo ndani ya Arusha, tumekuja kuwapa hai wana Arusha, wazee wa wadudu wale wanaitwa wadudu, tuko kwao, jiji la Amos Makalla, mbunge Paul Makonda,
Ala chuga. Ndio. Bwana. Ndio. Sawa. Wadudu. Yes. Tari.
tupo kwa mwanangu Daniel Kilango, Sale Majapa, Lama Wali, hao ndo wenye Arusha yao na kakangu Pancho.
Bwana we. Wenye Arusha yao. Sawa sawa. Hatari.
Kwa hiyo nipo balozi wa Grant, pasi na shaka na yote, mzee wa pasi nyingi nyingi, nipo nimetaradadi nikiwa na afya njema tele.
Sawa sawa.
Ilipo Simba na mimi nipo target, ubingwa tunautaka.
Bingwa mnautaka.
Kurukaruka kwa maharage
Ndio kuiva kwa.
ndipo kuiva kwake. Nimefarijika, nimeona hali ya hewa kama mvua inataka kuja, kama inataka kuondoka, lakini namuomba Mwenyezi Mungu ashikilie hapa hapa wana Simba wa Arusha wapate burudani kutoka kwa mnyama, wapate burudani kutoka kwa mnyama.
Ndio. Ashikilia. Sawa sawa.
Kikosi changu nakiamini kikiwa na afya njema tele, na nakupa faida moja, kikosi changu mimi sio kaukankuvae.
Sawa sawa. Nipe baba.
Kikosi changu mimi sio kaukankuvae, yani kwamba huyo ukimng'ang'ania huyo basi ndio huyo huyo.
Kama kanikuvaa. Ndio huyo huyo.
Hata kakaangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo, mzee wa swala tano muda wote kanzu zake unaweza kusema labda elele sio elele, anabadilisha swala zote zile anabadilisha, anapiga kanzu hii, kapiga kanzu hii, zote nyeupe zinakuwa hivyo.
Kumbe anabadilisha. Ila kuna watu
Kwa hiyo kama yeye anaweza hivyo, mzee wangu Amiskondo, mzee wa kanzu nyeupe, tunashindwa ni timu yetu sio kwa kankuvae bro.
Simba nashindwa vipi kubadilika?
Hili dirisha dogo hili mimi ndio linanipa confidence ya hali ya juu mno.
Dirisha dogo.
Hili dirisha dogo, amini usiamini, timu zote zinazocheza hii ligi kuu, usajili wetu wa dirisha dogo, wao wenyewe wanashangilia.
Ah, basi.
Kwa nini wanashangilia?
Kwa nini wanashangilia?
Sisi ndio waokozi wa mpira wetu wa Tanzania. Yaani unapoona ile kaskazini, nafikiri kaskazini unaelewa Misri, Masri, Morocco, Tunisi, wale wote yani, wale wote wale.
Morocco, Libya.
Wale wote wale. Afrika Mashariki na Kati. Ukiwauliza kuhusu football watakwambia Simba Sports ndo. Mie tangu miaka hiyo. Tangu miaka hiyo.
Wao wanaijua Simba.
Bro, tangu miaka hiyo enzi hali hala chuo unajua? Hali hala chushakutana nao wewe?
Hapana hiyo.
Kabisa. Huja kukutana nao? Hali hala.
Sije kukutana naye Elias.
Ah, mi hala el kubla. Huja kukutana nao?
Au wapi hao?
Huja, so wapi? Wewe ujala mkati wa sia. Mi ala el kubla. El halachi. Hiyo wanaojua Ali Halachi wa Algeria miaka hiyo. Walikuwa kwenye football wako sawa sawa, Simba tupo. Au nakwambia hao Waarabu wa Misri hao. Simba tupo, tunachuana nao na Simba yetu. Kwa hiyo Simba ukiulizia mambo ya soka ni Simba Sports.
Sawa.
Yeah.
Basi jana watani zenu Young Africans wamepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Pamba Jiji ambao nyinyi mlitoa nao sare. Mchezo ambao wao wanazidi kujikita kileleni, yani kama ni gorofani wanatamani waongeze ujenzi kwamba pale walipo hapatoshi. Mbona furaha.
Mwanza yo.
Pamba Jiji.
Mwanza kule kipindi kile nilikwenda kwenye mechi yetu ile kule ndo kwa kina Deus Kaisile kule.
Kaisile.
Bingwa wa madini Deus Kaisile na jamaa moja anaitwa Joseph Liabita, mzee wa Buhongo hapo kwenye mambo yake fulani. Bro, tangu siku zetu kuna kina Deus Kaisile baada ya ile mechi tulizo Pamba tulivyocheza nao.
Mkatoa nao sare.
Nikasema pale pale kama Pamba watacheza hivi ubingwa watachukua wa NBC, kama watacheza hivi tulivyocheza nao sisi. Kama watatokea wakicheza na timu zingine watajilegeza, hamna kitu. Yamerudia mle mle.
Kwani alijilegeza?
Bro, Mungu sio Baba Aziza. Mungu sio Baba Aziza.
Baba Aziza.
Yametokea mle mle.
Kama ulivyosema.
Pamba tulocheza nayo sisi sio ile. Pamba tulocheza nayo sisi watu wamekula ili futali, watu wameidiwa hera. Pamba waliocheza na watani hawajaidiwa chochote. Ili nilitarajia. Na mimi ndio maana nachowaambia hizi timu zingine, kwa hicho wanachokifanya, wakikutana na timu yetu ya Simba Sports wanavokaza, wanavobana meno, sisi ndo tunapenda
Wakaze hivyo hivyo.
wakaze hivyo hivyo, kwa sababu sisi ndo wanazidi kutupa ile, yani wachezaji wetu kwanza kuendelea kuwa na stamina. Yani wachezaji wetu sisi ni sawa sawa na mwanao umempeleka shule ya hela nyingi, kwa hiyo anapata matokeo kwa hela yake ambayo baba wewe umeitoa ile hela. Umenisoma?
Nakuelewa.
Sasa hizi timu zingine sisi wacha zitukamie hivi hivi.
Washikilia hapa.
Hivi hivi. Kwanza sisi ndio hii, sisi ndio inatujenga. Inatupa confidence ya kupambana ile kisasa, wachezaji wetu kuwa strong, na nachoombea waendelee hivi hivi.
Washikia hapo.
Hatutaki tucheze na timu icheze vidole juu, ijilegeze hapa.
Laini laini.
Vidole juu. Hii wacheze na hao, wanaocheza nao hivyo hivyo.
Wakaushe tu.
Uko Beka na Bakari waendelee hivyo hivyo. Sisi wakicheza, timu yote ikicheza na sisi tunataka itukamie. Isipokuwa tu wale wapuliza filimbi tu. Kama tukipata goli watupe. Kama tukipata goli hatutaki kubebwa.
Wawage. Kama ni la halali wawape. Kama sio halali
Hicho tu basi. Iwe sio halali.
sawa sawa.
Tupate matokeo kwa nguvu zetu wenyewe. Yaani sisi hatutaki kumdhulumu mtu. Hatutaki kumnyanyasa mtu. Jana nimeshuhudia kuna mchezaji mmoja katika kama kawaida kataka kumpasua macho mwenzake. Uliona ile?
Nani huyo?
Wewe hujaona kapiga hii hii?
Sijaona. Nani huyo basi?
Kaangalia mwenyewe. Napongeza Azam TV. Sasa hivi wanaonyesha, wanarudia, dunia inaona.
Ni watu kila mtu anashuhudia.
Mle mle masaa 72 tunataka tuangalie. Naye mechi ngapi? Au ndio ile Selemani Mwalimu? Mechi zile naye akawa amekalupa ngo mechi kadhaa. Tunataka tuangalie bro. Mimi nachotaka kuambia wana Simba zangu, dua zetu, sala zetu, umoja wetu utaifikisha Simba mbele.
Sawa.
Hilo yani hicho ndo nachowaambia sana sana, umoja wetu, dua zetu na sala zetu hizo zitaifikisha timu yetu mbele.
Sawa.
Tuiombee timu yetu, confidence iliyokuwa nayo, hasa dirisha dogo Mwenyezi Mungu katuona. Maka usajili mwingine bwana umweke Mungu mbele. Mungu katuona. Wana Simba tunatembea vifua mbele.
Kawapa vitu.
Macho kilomita 1500 kutoka usawa wa bahari. Yaani macho yako namna hii.
Du.
Kama wale wanahanga, wale wanasa, wale waliopanda juu kwenda kuangalia mwezi. Hiyo ndo Simba. Bro, usifanye masiara, mwana Simba anauza nyumba yake akaione Simba yake. Ndo Simba hii.
Bwana wewe, nani kauza huyo?
Watu kibao King Faida mwenyewe kauza nyumba yake ile ya Kisemvule sio ya wapi.
Watu wampiga bei. Amekuja kuiona Simba.
Kwa ajili ya Simba yake. Huyo Mau Kigamboni, kama unayemjua Mau Kigamboni, kauza nyumba yake kwa ajili ya Simba yake.
Namjua Mau. Du. Mau Mau.
Mau Kigamboni.
Unapoteza urithi.
Kaka, Jabu yule Hamisi wa Zanzibar kauza kile kinini chake cha hivi kile.
Kingalawa.
Alikuwa na kingalawa chake.
Kauza.
Kauza kwa ajili ya kuja kuiona Simba. Hii bro, Simba hii sasa. Simba hii ndio ya maandiko. Simba hii ya maandiko, huyo aliyopaa juzi hapa, kumbukumbu yake ya kupaa juzi huyo. Aba mimi si Tomaso, Simba hii ndio ile.
Sawa.
Wenye vipofu wanaona Simba hii yani.
Na viziwi wanasikia.
Simba hii vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea.
Mnyama.
Wale wagumba ndo wanajifungua, wanazaa. Wasiolewa ndo wanaolewa. Wasiokuwa na fedha ndo wanakuwa na fedha.
Sawa sawa.
Wembamba ndo wanakuwa wanene. Yaani hii ndo Simba hii. Aliyekuwa na njaa ndo anakula. Inatupa raha Simba yetu. Bro, Simba hii mimi mwenyewe kama unavyoniona, pasi milioni.
Imeanza kubadilika.
Domo control, domo balance, domo technical, domo fitness. Pasi milioni bro. Sina pressure ya aina yoyote ile. Na Mungu kama atanijalia, niko Arusha.
Sawa.
Jumapili hii nakuwa miaka 13 na miezi 11 na Jumapili ya 3 nitasali Sante Teresa hapa.
Sawa.
Nitasali santeteleza hapa. Sababu sintakuwepo huku, bado niko Alachuga na nataka nijifundishe zile lafiza Alachuga. Ni aje bwache? Ni aje? Nataka nimtafute Kinyonyo. Nampenda sana swaiba yangu Kinyonyo. Mwanangu mwenyewe. Namkubali sana.
Kinyonyo.
Babe fulani unajua kukutana naye ile. Ukimwona mwambie pasi milioni yupo Chuga. Anakutafuta kishenzi.
Bwana pasi tubakishe, tuweke nukta tusubiri baadaye.
Ndio maana yake mchezo wa mpira una matukio ya katili, target ni kupata alama tatu kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, naona tunakwenda kupata alama tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka aina yoyote. Kikosi tunacho kina confidence ya kutosheleza, technical bench ndo kama unavyoona, wanasimba wenyewe ndo kama unavyotuona, paka jengewi banda.
Shukrani sana.
Poa.